Sasa hivi ni wakati ambapo kila aliyesimama anatakiwa akae, na ikiwezekana na itawezekana watoto wadhibitiwe, tupate faida kutoka kwa Ad-Da'iyatul Kabir Burhanul Umma na Hujjatul Ayyam Sheikh Othman Maalim. Sheikh, karibu sana, karibu sana uzungumze na umma huu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala jami'il ulumi wal hikam Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tuqa wal himam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika salihin. Watukufu wa Islam, kikao hiki ni kikao kizito mno. Na kwa nini isiwe hivyo? Kwani ni kikao cha kumaadhimisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, na yale yaliyosemwa ni makubwa mno yanayotoka katika vinywa vya wafuasi wa Mtume na jopo la shakhsiyat kibar ambao wamekaa hapa, inanipa faraja mno. Labda nitoe historia fupi ya kwa nini nimesema hivyo. Miaka 40 iliyopita nilikuwa mwanafunzi mdogo katika madrasa An-Nur Al-Islamiyya. Nadhani mimi ndiyo nilikuwa mdogo zaidi katika wanafunzi wa qismu dakhilia ambao walikuwa wakienda katika madrasa za bweni wakati huo, mudiri wake akiwa ni Al-Allama Al-Sheikh Sharif Muhammad Said Al-Bid. Tulikuwa tukisoma, mimi nikiwa darasa la pili wakati huo, ilikuwa mwaka 83, 1983. Ilikuwa baada ya kusoma masomo ya kawaida, Quran, akhlaq, hadith, fiqhi, ikifika muda kama huu saa 5 tulikuwa tukipanda juu sehemu ambayo Al-Alama alikuwa yeye pamoja na Sheikh Abdurrahim ambaye bado yupo mpaka leo, Sheikh Muhammad Khamis na wakumbuka, nafikiri marehemu Maalim Kadi na wengineo. Ilikuwa ni wakati maalum wa kusomewa zile madaih za kumadihi Bwana Mtume Muhammad, na mushrif alikuwa mwenyewe Albid. Basi kuna maneno yamenijia nilivyokiona hiki kikao na walio mbele hapa. Kasida hii naomba nisimulie kama nilivyoisikia. Alikuwa ndo mara ya mwanzo mimi kuisikia hii kasida, nyinyi mnaijua, lakini wakati naisikia mimi nilikuwa na umri wa miaka 10. Ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara Humu salatin wasadatu wal umara fashabuhum wataaddab fi majalisihim, fashabuhum wataaddab fi majalisihim wakhaliha. Hii kasida wengi katika nyinyi munaijua, na vigogo walio hapa watakuwa wanaijua. Wakati huo sisi tukiraddid haya maneno alikuwa hatujui maana yake, lakini yauman baada yaum unakuja kudiriki maani ya yale maneno ulikuwa ukisomeshwa, unapata faraja kubwa. Alfuqara ni akina nani? Mtu ambaye anajua tasawuf, haya maneno kwake yeye hata akiamshwa usingizini anakwambia mal maqsudu bil fuqara, ambao tunaambiwa fataadab fi majalisihim ishabuhum daiman. Ni jambo la kutia faraja mno ikiwa hawa watu umekaa nao pamoja. Hum qaumun la yashqa jalisuhum, kwa sababu kila wakati wanamdhikiri, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema kana yadhkuru rabbahu fi kulli ahyanihi, kila wakati Mtume alikuwa anamtaja Mola wake, labda akiingia msalani, akiingia chooni, na kabla hajaingia usoma dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, na akitoka anasoma ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Baadhi ya shurahu alhadith wakauliza limadha kana yastaghfiru rabbahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda khurujihi min baiti alkhala, kwa nini Mtume alikuwa anastaghfiru, anasema ghufranak, yani naomba msamaha wako anapotoka chooni. Kabla ya kuingia amesema a'udhu bika, alivyotoka anasema ghufranak. Wengine wakasema isharatu nas, kana kwamba Mtume alikuwa anamuomba radhi na kumwomba msamaha Mola wake kwamba mimi kawaida yangu ni kukutaja kila pahala, kila wakati, kila saa, kila dakika, lakini nilivyokuwa humu mazingira yalikuwa yananinyima mimi fursa ya kukutaja. Kwa hiyo nimetoka ghufranak, naomba msamaha wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu maelekezo yake, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Hiyo dhikrun kathirun itakuwa wapi? Ndio katika vikao vya mabwana kama hawa. Ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara, humu salatin, humu sadat, humu lumara, fashabuhum wataadab fi majalisihim, andamana nao. Bakhti yenu, mimi ninaona vijana hapa wanaandamana na Sheikh Kidago kila pahali. Watu wasiojua maana nawaambia, moja katika maana ni haya. Na vijana wengi hapa nimeandamana, nimewaona haji. Mimi napata bakhti ya kuandamana na Sheikh ninapokuwa haji. Leo nimepata bakhti ya kuandamana naye akiwa Zanzibar. Mimi nilikuwa nimkaribishe yeye, lakini kwa sababu ya cheo chake umeona nimekubali, mimi ndo nimekuwa kama mgeni, kwa sababu tumesomeshwa katika tasawuf kwamba kuitikia mwito ni bora kuliko kufuata adabu, lakini hiyo hiyo pia tumepewa uwezo wa kuizungua na kuibadilisha. Imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, lakini pia tunaweza tukafanya suluku al-adabi khairu min imtithali al-amri, lakini nimechagua mimi nikaona imtithalu al-amri kwangu ni bora, lakini mimi ndo nilikuwa nimkaribishe Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu atuwekee, amweke nasiha na afya, tuzidi kunufaika naye. Suhbatul fuqara humu salatin, hao ndio salatin. Wakati mmoja katika wafalme alikuwa anapita zama hizo, nadhani ni katika Bani Umayya au Bani al-Abbas, sikumbuki vizuri, anapita na msafara wake maukib, mnajua yale maukib ya kifalme yanavyokuwa, lakini Akapita mmoja katika ulama, nadhani ni Izz ibn Abdussalam, Izz sultanul ulama, nadhani alahdu bilqissati baid. Akapita. Sasa ile maukib ya alim ilikuwa kubwa kuliko maukib ya amir, mpaka amir akauliza, kuna amir mwingine kaingia? Akaambia hapana, ni mwanachuoni fulani. Wakati watu walikuwa wanajua thamani ya elimu na watu waliobeba elimu. Inakutosha tu ile hadithi ya Bwana Mtume, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahr la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Mwenyezi Mungu na malaika wake mpaka samaki baharini mpaka wadudu chungu katika mashimo yao, walio mbinguni na ardhini, wanamsalia, wanamwombea na kumsalimia yule anayewafundisha watu khair, mwalimu. Ndo Shauqi akasema, kum lilmuallimi wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita wa ajalla wa a'dhama min alladhi yunshiu anfus yabni, anajenga huyu mmoja anasema ghairi yabni alqura wa ana abni arrijal wa shattana baina quran wa rijal. Mwenzangu anajenga nyumba, mi najenga watu. Tofauti kubwa kujenga mtu na kujenga nyumba. Mtu mpaka awe. Memwona sahibi yangu Likonda hapa, ni mmoja katika watu wanaojengwa na Sheikh Yusuf. Nikimwona huwa nafurahi sana, kwa sababu kazi yake ni kubwa. Wanafuata zile nyayo wanazojengewa. Kuwajenga watu ni kama alivyojenga Mtume kuwajenga masahaba. Anafika pahala mtu aliyejengwa akajengeka, anaambia huyu ndugu yako, anasema njoo. Mtume kishasema mimi na wewe ni ndugu, njoo. Ana aktharu al-ansari malan, mimi katika ansari nina mali nyingi. Taala linaksima almala qismain, mali yangu kuanzia leo nitaigawa nusu mbili, nusu ni yako na nusu ya kwangu. Mimi nina mashamba mawili, moja la kwako, moja langu. Kafika pahala mpaka kataka kugawa vitu ghali ambavyo havigawiki, na alifanya hivyo. Anasema wewe umekuja kutoka Maka, huna mke, mimi nina wake wawili. Tizama katika wake zangu wawili, atakaye kupendeza mimi nitampa talaka, akimaliza eda muoe wewe. Atakaye kupendeza wewe, sio mimi, kwamba nitakwambia labda chukua huyu, watu wakadhani labda nimechoka naye ndio maana nakugaia wewe. Hapana, angalia wewe utakayemtaka. Mimi nikikisimulia kisa hiki huwa nauliza, kati ya watu wawili hawa, aliyetoa ofa na aliyepewa ofa na jinsi ya kuipokea, nani aliyeonyesha ucha Mungu zaidi? Yule aliyepewa naye akasema la, barakallahu laka fi malika wa fi nafsika dullani ala suq ana mruun tajir, mimi ni mfanyabiashara, nataka nionyeshe tu soko iko wapi. Mwenyezi Mungu akubariki kwa mali yako, Mwenyezi Mungu akubariki kwa ahli yako, mimi hivyo vyote usinipe, nionyeshe njia ya kwenda sokoni nikafanya biashara. Hawa walijengwa. Wenye kujenga ndio hao alfuqara, humu salatin, humu alaghniya. Kuna watu ulimwenguni leo tunaona ni matajiri wakubwa, lakini kwa hakika ni maskini, na kuna watu tunaona maskini wa kutupwa, lakini wallahi hao ndio matajiri. Lianna alghina ghina nafs, a'taka faharamak, haramaka fa'atak. Ibn Ataillahi Sakandari anasema kuna baadhi ya watu wamepewa, lakini kumbe wamenyimwa, maskini hawajitambui. Lakini kuna wengine wamenyimwa, lakini kumbe ndio wamepewa. A'taka faharamaka, haramaka fa'atak. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, masala hayako hivyo. Laisa almal dalilu alikram wa laisa alfaqr dalil lihana. Hayo mambo hayako hivyo. Ucha Mungu utakaopewa ndio kitu muhimu. Sasa ukimwona mtu anaamka alfajiri, wenzake wamesikia as-salatu khairun minan naum, Yeye ndo kwanza anakosha gari yake, anakwenda kutafuta riziki ya abiria mapema mapema, haendi kule. Huyu amepewa, amenyimwa. Lakini unapomwona mtu ananyanyuka anakwenda bikhutan wa idatin mutmainna, anajimwagia maji, anakoga, anatoka katika kiza. Bashiru lmashaina fi dhulami binuri yaum alqiyama, annuri tam, anakwenda sema subhana rabbiyal a'la. Huyu hata kama unamuona kanyimwa, lakini ndiye aliyepewa, kwa sababu ametambua haki zake kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Humu sadat, humu lfuqara, humu salatin, fashabuhum wataadab fi majalisihim. Maneno wanayoyatoa daiman yanamwangaza. Katika umri wangu huo nikasikia ashiki mmoja alikuwa anasema pale, kijana wangu ushaq, anapotajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayunuhum tafidhu min ad-dam, machozi yanajaa yanavia macho yao machozi kwa kusikia jina la Bwana Mtume Muhammad. Anasema mmoja katika maushaq, haya nipekani Madina mwini kwa Taha Rasulillah sinirudisheni. Anasema nipekani, yani nipekani ni Kiswahili cha Lamu. Haya nipekani Madina mwini, yani nipelekeni Madina mjini kwa Taha Rasulillah, kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu, sinirudisheni, msinirudishe tena, sitaki kurudi, nataka kukaa huko huko. Ilahi najina min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii wahab li fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqii. Yuko mwanachuoni mmoja alisema maneno haya, ilahi najina min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii wahab li fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqii. Alikuwa Masri, aliyasema maneno haya baada ya kufukuzwa kule kutoka katika nchi yake, akasema ya Rabbi, tupe hidaya, tujalie kheri kwa hadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maula wetu sote sisi wanafunzi wake na wafuasi wake. Kisha anasema ya Rabbi, niruzuku habli fi madinatihi qararan, niruzuku makazi nikatulizane nikakae huko katika mji wake. Thumma dafnan bilbaqii, nijalie nife huko huko nizikwe katika sehemu inaitwa Baqiul Gharqad. Alihama huyu bwana kutoka Masri akaenda Madina, akafa Madina na akazikwa Baqi. Yale maneno yake kwa Bwana Mtume Muhammad ikaswibu hawa wanampenda Bwana Mtume Muhammad. Basi hivi vikao huwa moja miongoni mwa mambo yanayopatikana hapa, ruhania, spirit ambayo inapatikana katika maneno haya ni kubwa mno. Ladha, dhauq inayopatikana katika vikao kama hivi ni kubwa, yani test. Watu wengi ambao hawahudhurii katika makao na vikao na jalsa za kumsifu Bwana Mtume na kumtaja Allah, hizi sifa mbili wanazikosa katika mambo ya dhikri, wanakosa dhauqu na ruhania, test, halawa. Si Bwana Mtume anasema thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawata liman, yani hii iman ina ladha yake, ina testi yake. Arafaha man arafaha, hii imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu ina ladha yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu ukiwa nayo utaionja testi ya iman: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahum, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, an yakraha an yauda ila alkufri kama yakraha an yuqdhafa fi an-nar. Haya mambo matatu: kumpenda Allah na mtume kuliko mtu yoyote, kumpenda ndugu yako Muislamu humpendee isipokuwa unampenda kwa ajili ya Allah, kuchukia kurudi katika ukafiri. Ukiwa na hayo unaupata ule utamu wa imani. Niwaulize ndugu zangu tuliokuwa hapa, tunapata utamu wowote wa imani yetu? Kama bado tuutafute, fa inna lilimani halawa, imani ina utamu wake. Lakini pia vikao hivi kumuadhimisha Bwana Mtume, Na mambo ambayo aliyaadhimisha Allah ni ishara ya kupata takwa Allah, ucha Mungu. Anasema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Tena inapatikana ile ucha Mungu wa nyoyo hasa. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Manasik alhajj nyingi ndio sha'airullah, tangafu za Allah, Kiswahili cha kule kwetu, yani alama fulani vitu alivyoviadhimisha Allah, Alkaaba, Safa na Marwa, Arafatillah, Mina, sehemu zile, makamu Ibrahim, sha'airullah. Sasa man alladhi allamana manasik alhajj, nani aliyetufundisha manasik alhajj? Mtume alivyokuja akasema khudhu anni manasikakum. Unapomuadhimisha huyu ni zaidi ya kuadhimisha, kwa sababu ni yeye aliyekufundisha vyenye kuadhimishwa ni vipi. Leo umekaa hapa huna isipokuwa kumadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Anasema dhalika waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ule ucha Mungu wa nyoyo ndio unapatikana. Na usidanganyike ndugu yangu, ucha Mungu ndio kitu muhimu ambacho utakachopaswa kuondoka nacho hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba awsafu aljanna wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa, mpaka mwisho wa aya. Mazuri yote ambayo yanatajwa hapa wenyewe ni watu wanaoitwa almuttaqun. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Kila unaowasikia wanaingia peponi walikuwa na wasf almuttaqun. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man khashyatu llahi fi sirri wal alan. Maana ya taqwa nini? Sema ni kumcha Allah kwa siri na kwa dhahiri. La takun waliya Allahi amama an-nas wa takun waliya shaitan fi al-khafa. Uko katika vichochoro huko, uko katika wewe na Mola wako tu, ukawa Iblis ndo walii wako au ndo bwana wako au ndo Mungu wako. Hapana, fi sirri wal alan. Na huwezi kuyapata hayo kama hujasomeshwa tasawuf na hawa mabwana waliokuwa hapa mbele. Humu sadat, humu salatin, humu umara, fashabuhum wataadab fi majalisihim. Walitufundisha hawa mabwana kuzuia ndimi zetu, kuzuia hasira zetu, kumheshimu kila mmoja, kuheshimu pahala panaposomwa na kusomeshwa, kukiheshimu kitabu ambacho ndani yake kina elimu. Wametufundisha kila kitu. Ndio maana husikii watu aina hii kuzozana, kutukanana, kufedhehesha, kufanya kitu chochote, kwa sababu adab katika ndimi zao zimechongwa, zile adabu zimefundishwa, wamejengwa, wakajengeka. Unajua, inafika pahala unakuta kwamba huyu mtu yuko katika subra aina gani, lakini mwenyewe aliyemfundisha kuna maagizo alimpa, kuna mafunzo alimpa, na hawa silsila yao ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, vikao hivi viwe vingi katika nchi yetu, kwa sababu vinapelekea salaha al-umma. Vikithirishwe. Ukisikia pahala kuna vikao hivi, hudhuria, utajisomea vitu vingi sana, utaibuka na kitu kinachoitwa taqwa Allah na elimu ambayo ni kitu muhimu. Moja katika asbabu za tahsili ilm Allah anatuambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mungu atakusomesheni, mtapata elimu. Miongoni mwa sababu za kupata riziki kwa wingi, Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Miongoni mwa vitu vinavyoleta usahali kabisa wa maisha, kuondosha majekejeke, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Waman yattaqillaha fahuwa hasbuh, Mwenyezi Mungu anakutosha kwa kila kitu. Ongeza na swala za Bwana Mtume Muhammad, anasema idhan tukfa hammak yughfaru dhambuk. Anamwambia sahaba wake Ubay ambaye alisema mimi wakati wangu wote nimeuweka kwa ajili ya kukuswalia ewe Mtume mtukufu wa daraja. Akamwambia basi wewe makosa yako yanafutwa na majekejeke yako na tabu zako na ghumum. Ghumum najua ni vitu hatari, unaweza kumpelekea mtu akafanya intihar, aka commit suicide. Ghumum zile, mtu si mtu, akili imemruka kwa sababu ya ghumum na ghumum. Mmoja katika washairi anasema hamat ala nafsi lghumumu kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru ya lailu aina nuru hal tanqadhi am laysa ba'daka nuru. Ghumum kama eagle zile zinazokuja kumnyakua mtu, amezifananisha hapa. Kuna tashbih, kuna mushabbah na mushabbahun bihi na adatu tashbih. Hamat ala nafsi lghumum kaannaha wa kaannahunna farisatun wa suquru. Kisha mtu akiwa na ghumum kama hivyo, hata usingizi hauja, anajiuliza ya lailu aina nur, hewe usiku utakucha saa ngapi? Ghumum hizo. Hal tanqadhi, je utaondoka usiku utamalizika? Am laisa ba'daka nuru, au hakuna matumaini yoyote baada yako wewe. Lakini haya yote hutoyapata ikiwa kila wakati salatu ala nabii inatoka katika mdomo wako. Watukufu wa Islam, mimi ninayo mengi ya kusema. Annahunna farisatun wa suquru. Kisha mtu akiwa na ghumum kama hivyo, hata usingizi hauja, anajiuliza ya lailu aina nur, hewe usiku utakucha saa ngapi? Ghumum hizo. Hal tanqadhi, je utaondoka usiku utamalizika? Am laisa ba'daka nuru, au hakuna matumaini yoyote baada yako wewe. Lakini haya yote hutoyapata ikiwa kila wakati salatu ala nabii inatoka katika mdomo wako. Watukufu wa Islam, mimi ninayo mengi ya kusema, lakini wanasema khairul kalami ma qal wa dal, maneno mazuri yaliyo bora ni yale ambayo yatakuwa machache na yakawa yanaonyesha madhumuni.